Harmonize amevunja ukimya. Hii imekuja baada ya show ya jana kufanyika na Diamond Platnumz ndiye alikuwa msanii mkubwa katika show hiyo na kuzungumza kwa kuwashukuru mashabiki na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakimsupport, lakini pia wameweza kusaidia yeye kuwatoa wasanii wengine kama Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, Lavalava na wengine wengi sana ambao Diamond Platnumz amewatoa kimuziki. Sasa Harmonize bwana akaona, brother, sawa umenitoa kimuziki lakini inatosha. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Harmonize akachukua video ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa anawashukuru mashabiki, kile ambacho pia amekizungumza jana kwamba anawashukuru kwa kuwa wameweza kumsapoti na kusapoti wasanii ambao amewatoa. Sasa Harmonize bwana akachukua posti hiyo na kuweka ujumbe ambao unasema hivi: nilimtoa, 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 nilimtoa. Amerudia sana hilo neno nilimtoa, afu akasema ndiyo kweli, asante na emoji za kushukuru, ila inachosha na karibia kujuta. Ni kama anaona sasa brother, kwa sababu ulinitoa ndio kila siku unazungumza tu kwamba umenitoa, kitu kama hajapendezwa nacho hivi msanii Harmonize. Diamond Platnumz bwana kaja kumjibu hapa msanii Harmonize kwa kumwambia tajiri na mali zake, maskini na wanaye, asa mali sina, mzee Konde, acha nijivunie nyie ndio wanangu wa dhahabu, nikitoka hapa na hamia kwa wajukuu zangu. Sasa Ibra na Mac Voice na wengineo kwenye miaka 15 nataka tufanye event moja ya ukoo mzima and we celebrate kidogo Mungu alichotubariki. Sasa ni kama Diamond Platnumz kaja kuona bwana wewe ni mwanangu tu, hata kama ukikataa wewe ni mwanangu na utaendelea kuwa mwanangu, lakini pia wewe umewasaidia wasanii wengine ambao Diamond anawaita wajukuu, ikiwa Ibra tumeona Harmonize ashamsaidia Angela na wasanii wengine, lakini pia walipitia kwa msanii huyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz anawaita kama wajukuu. Kwa hiyo inakuwaje sasa, kama vipi tuandae show kubwa ya miaka 15 afu tufanye show kwa pamoja, yeye Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, lakini pia na wajukuu ambao ni wakina Ibra, Mac Voice na wasanii wengine wote ambao wamekuja kutoka baada ya Harmonize kuwatoa. So ni kitu kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz amekionyesha hapa. Ameona kama vile wewe ni mwanangu tu, hata kama ukibisha ukatae na chochote utakachokizungumza, lakini mimi ndo nimekutoa kwenye muziki. Hicho ndio ambacho amekizungumza Diamond Platnumz, lakini pia na hicho ndio ambacho amekizungumza msanii Harmonize. Una maoni gani kupitia hiki? Niachie comment yako hapa. Sasa kisasa zaidi.